Watu wetu wa Mbeere North, Moriaro, Mwaseo, inyu mwebulanite bao nasai, bayati mumoni, omabu Kasei, omabu Usi Kurui, tweyamwe twe kindu kimwe kaa twi kindu kimwe. Alama kuwa kiungu nena kwoko yolo. I hear all of you. Kwa hivyo toko mwisuba, tumwisube, vakabubwani, eta kabubwani, anata kabubwa, kabubwa lakini kikamba kabubwani. Andu makabubwani, emu nyubia mwana ko ya Karish. Alama kasema mwenye bakoko yolo. Tuna sababu nyingi, sababu nyingi kwamba huyu mtu anaitwa Ruto ameharibu nchi, na ndio mimi na ndugu yangu Riggy G na ndugu yangu Wamalwa kutoka Ikoingo na Ntaka Mokoro Linturi kutoka Meru na ukoza brother Leni na JB Muturi, tumekuja tuwaulize kwa heshima, mufunze Ruto funzo moja kwa kumchagua huyu Karish. Mko tayari? Harambee! Kumbe nyinyi ni one term. One term maana yake ni Ruto atoke aende akiendaga. Samna gani? Harambee! Kwa hivyo huyu ni kijana yangu huyu sasa. Karish. Hebu Karish angalia, ukichaguliwa unaona ile milima huko Mwingi North. Hapa tu Thagana ndiye anapitia hapo katikati. Hapo chini ni Kase. Hawa watu ni wako. Kuja chunga, tusaidie Riggy G na ndugu zetu hawa, tufukuze mtu anaitwa Kaongo, Kasongo. Juzi ameshinda Kitui siku 4, analala Kitui. Na kule Kitui anaambia watu kujeni. Mkamba yote pale wametajirika. 4,000, 3,000. Juzi amepita akitoka kuelekea Mombasa jana akaambiwa one term. Akaambiwa one term. Alafu anaenda anatukana Wakamba huko anasema nyinyi kina Kalonzo hamuna akili. Ukiniangalia Ruto na Kalonzo nani hana akili? Tikasongo. Tikasongo. Miaka yote hiyo tulisaidiana na Kibaki. Yeye Ruto mwenyewe alimsaidia akiwekwa kamba hapa na koti ya dunia nzima. Nikamtoa, nikamsaidia. Sikujua kwamba ni mtu wa kuja kuharibu heshima, watu wa kutoa amri watoto wapigwe risasi kwa miguu. Hebu fikiria mtu anasema watoto wapigwe lakini hapa nafurahi, hata hapa Kabubua polisi hawajui huku. Tumeacha mapolisi kule, tumeacha polisi Kanywa Bora. Wengine wanabeba mabunduki huko hawajui. Mjipigie makofi, nyinyi ni watu ajabu. Nyinyi wako mhitaji polisi kwa sababu nyinyi ni wangwana na nyinyi ni jeshi ya kukomboa Kenya. Mahali Kenya imefika ni kukomboa. We mwenyewe ujiamini kwamba utakomboa Kenya, hautauza kura yako, hautanunuliwa. Ukiletewa hiyo soko, Riggy G alikuwa anasema hii soko kiosk ingefungwa leo, anafanya public participation, lakini anasema ongeza siku zingine 3, waleta hata pesa zaidi. Tayari Ruto ametumia zaidi ya milioni 300 kuonga watu wa Mbeere North, na hiyo ni pesa yenu. Kuleni na msiseme asante mkiona watu wanaharibu heshima ya na lazima sasa tuokoe watoto wetu wasipigwe risasi. Hapa kuna kijana mdogo anaitwa Mbili Mwangi. Mnamkumbuka Mbili? Baba yake alikuja mpaka kotini. Tulikuwa na Eugene kwa mahakama. Baba ya Bili Mwangi, huyu kijana huyu mdogo hapa. Kijana mdogo huyu Mbili, pengine usimame uonekane. Alikuwa ameshikwa kwa nguvu akawekwa kwa boot ya police car ile inaitwa Subaru, anazungushwa kila mahali. Mzazi akasikia watoto, mahakama imetoa amri watoto wapelekwe kwa mahakama na hii idara ya polisi. Mzee Mwangi akatoka Embu mpaka Nairobi, akafika kwa mahakama, akauliza, wapi mtoto yangu? Ruto, mimi nikuja kutafuta, mnisaidie mtoto wangu ako wapi? Huyo ni president kweli?
Anayeshika watoto wa watu alafu anatoa amri wapigwe risasi kwa miguu. Mguu si ni sehemu ya mwili? Sijasikia rais mwingine dunia nzima, nimetembea mimi dunia nzima, sijasikia mtu mmoja president yoyote, hata ile dikteta kubwa wa dunia hii, hakuna mmoja alisema watu wapigwe miguu risasi. Wanapigana polisi kwa polisi ama jeshi kwa jeshi. Kwa hivyo mimi pia nitatoa amri leo, kwa sababu hata ukikimbizana na mimi nitaenda nyumbani hapa tu, si ndio? Nitoe amri na nikimbie nyumbani. Sisi tutampiga Ruto risasi moja tarehe 27. Wangapi wako tayari kumpiga risasi? Yeye anasema watoto wapigwe risasi miguu, sisi tunasema apigwe risasi. Kwa hiyo mtu yake anaitwa Muthende ama anaitwa nani? Muthende. Niwaambie kitu jai Muthende. Huyo Muthende nilikuwa nikiongea na governor wa Machakos. Kumbe jamaa alikuwa anafanya kazi Machakos. Ambia wachane na upuzi hii ya kutumiwa na Kasongo kuharibu heshima ya watu wa Mbeere na Embu na Kenya nzima. Akubali arudi polepole, tutampatia, nitaambia gavana Wavinya amrudishe kwa kazi. Lakini kura hapati. Kura hapati. Wangapi tena watampigia Karish? Na unajua Karish mwenyewe ni muungwana, anajua kuitisha kura. Ukiona ukipita kwa njia, uone watoto wadogo wana jump, wana jump. Unaitwa Kirivi? Anaitwa nini? Anaitwa ile wimbo. Kemore. Hii dunia yote ni Kemore, Kemore, Kemore. Hakuna mahali sijasikia Kemore. Huyo Kemore wangapi atampigia kura jameni? Yaani we my friend, watoto wadogo, ukiona mtu anapendwa, ni watoto wanatoka kwa nyumba kwa bara, Kemore, Kemore, Kemore. Hai, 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 hai. Ukienda kwa bunge, shikamana na hii timu ya Riggy G, na hii timu ya Leni, na hii timu ya JB Muturi, na hii timu ya Linturi. Sawa sawa? Nyinyi timu ya Wiper, unajua mimi ndio chama cha Wiper tunasema wakati wa kukomboa Kenya ni sasa. Tumeungana vyama vyetu DCP, sikiliza ground. Wiper, DAP na tuna candidate mwingine huko Malava Kakamega, sikieni vile tutawashinda. Already huyu bwana ako na over 70% ya kura zenu. Already huyu ni mbunge huyu. Ile imebaki ni kuchunga. Mtachunga hiyo kura? Mtachunga? Na mimi nataka nikubali huyu kijana awe ni wangu pia. Huyo ni wangu. Tutashare na Muturi. Anatumia tu chama ya DP lakini ni wa Wiper, ni wa DCP, ni wa DP, ni wa Kenya nzima. Kenya yote inangojea tarehe 27 mwezi huu. Nyinyi mkimchagua huyu jamaa mtakuwa mmeamua Ruto sasa aende nyumbani. Huyu mkimchagua, nawapa guarantee kama vile watu wa Kipipiri alivyosema Riggy G. Mkisikia Karish ameingia, Ruto atatetemeka mpaka pengine atawacha hii maneno. Because anajua ameshindwa. Kwa hivyo nyinyi tunawategemea pakubwa. Inyi kunena we mweko na Kalonzo bakabubwa nende. Tyote ne wona na ukababe na ngui. Ala ukasema ngui. Unajua atasema kabende mbituka. We binde ya ngui nete ya ngui. Alama kwa zate binde ya ngui kwa koyolo. Asanteni sana, mmefanya vizuri. Sasa Karish, hawa ni Wakamba na Wambere. Hakuna Mkamba na Mbere. Riggy G alikuwa akisema watu wa mlima, andwa nyumba murioko no mwenye no mwemererie no mwemezie andwa nyumba mweko. Sasa hakuna mlima hii Ukambani yote ni mlima South. Si mnaona kilishikana? Mlisikia hiyo habari? Sasa ngema imekuwa kubwa zaidi. Ni akaongeza Wakamba wote, Akamba mabulanete na andwama akima. We kula mazindwa Kenya. We kula mazindwa. Kwa hivyo Karish, tunakutakia mema, Mungu akusaidie sana ushinde kwa kishindo. Hatutaki ashinde na kura kidogo. Tunataka huyu Muthendu ashindwe na kura zaidi ya 10,000 ndio ajue kweli ameshindwa. Asanteni sana.
Pengine narudisha kwa, unajua uliniita nikikunywa chai. Hapa hii kwa gari tunatunywa chai, safari hatulali. Tuyo koma, vai lunch, kuvika mundume alike kivilani. Tio woi. Thank you, Lenny. Pengine hiyo jina, sorry. Thank you, sir. Thank you, Lenny.
Asante sana, Your Excellency.